Iqra FM.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisiwe na maneno mengi zaidi ya kukuambia kwamba huyu mkuu wako wa wilaya Hassan Masala, tukio hili amelifanya mutaadida, linajirudia na kila mwaka analifanya kwa uzuri zaidi, na mwaka huu kama ulivyoliona lilivyonoga, limekuwa zuri zaidi, wapishi wake mashallah, mapambo mazuri. Mwenyezi Mungu ambarikie kwa namna ambavyo amejipambanua. Lakini amefanya kitu kikubwa sana, kumtambulisha mkewe. Watu wengine viongozi huwa wanawaficha wake zao, alafu akirudi ndani wanawatisha, wanaambia mimi siwezi kuonyesha wewe kwa sababu watu wa usalama wananizuia. Kumbe ana malengo yake. Sasa hilo ulifanya hapa ni dawa kwa wale wasiojua Hassan Masala ana mke. Message send. Na hii pia ni kinga kwake, hata akitaka kukurupuka hivi ataona wale wote wanajua mimi na nani na mke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi furaha yetu ni wewe, na wewe toka umekuja umeonyesha ile dira ya mapenzi, umeonyesha uungwana, umeonyesha utu, umeonyesha kwamba unawapenda wananchi. Juzi nilikuwa nafuatilia nikaambiwa umeendelea kutembelea makanisa mbalimbali. Lile ni jambo kubwa sana. Baadhi ya viongozi wakija hawana habari ya kuona viongozi wa dini wala kuwatembelea wazee. Wewe umekuwa mtu wa ajabu. Mwenyezi Mungu akubarikie na hilo usiliache. Huo ndio uungwana. Miji iliyostaarabika kama mji huu wa Mwanza, lazima ujue wazee wako wapi, lazima ujue viongozi wa dini wako wapi. Sio kwa maana utupe pesa, kutambua tu thamani yao. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niseme sisi tumeamua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kila mkusanyiko wetu sisi viongozi wa Kiislamu na kamati zetu za amani na maridhiano, tumeamua kila tutapokutana tutamwombea dua rais. Hivi ninavyokuambia, misikiti yote 327 iliyoko chini ya BAKWATA tumeipa maelekezo kwa siku 10 za mkesha wa Lailatul Qadr, watu wote wamekesha wanafanya dua ya kumwombea rais na kuiombea nchi. Nakupa taarifa, jana ofisi za BAKWATA mkoa katika Masjid ya Abubakar Zuberi kulikuwa kuna mkesha wa kumwombea rais na kuiombea nchi. Nakupa taarifa, leo kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana kulikuwa kuna dua ya kuiombea nchi na kumwombea rais. Na tunakuthibitishia mkakati huo utaendelea muda wote wa rais huyu akiwa madarakani, na sio tunafanya kwa ajili huyu tu. Tumemwombea, viongozi wa dini wamemwombea Mwalimu Nyerere, walimuombea Mzee Mwinyi, walimuombea Mzee Mkapa, wakamuombea Jakaya, wakamuombea Magufuli, wamemuombea. Tunatakiwa tuendelee kumwombea Mama Samia. Hatuwezi kumuonea kwamba yeye ndo asiombewe. Lazima tumuombee dua sana Mama Samia. Na tunamuombea kwa sababu ni mtu anafanya mambo mazuri. Wanakanda ya Ziwa tulikuwa tumekwisha kata tamaa. Alipofariki Magufuli tuliona kwamba tumeachwa. Tuliona kwamba miradi yote ile mikubwa ya maendeleo haitakuwepo. Lakini maajabu, standard gauge tunaona inapokwenda kasi. Meli ile kivuko cha Busisi tunaona kinapokwenda kasi. Lakini mama huyu anajiweza na anaweza, kwa sababu toka ameingia madarakani hatujasikia kuna mshahara uligoma, kwamba kuna mwezi wafanyakazi walichelewa kupata mshahara wao. Kwa hiyo ni tafsiri tosha kwamba mama huyu anatosha na anaweza. Kila mmoja amwambie mwenzie Mama Samia anaweza. Mgeukie mwenzie mwambie Mama Samia anaweza. Na tumuombee sana dua. Baada ya kusema haya, naomba kwa unyenyekevu mkubwa tufanye dua maalum hapa, na inshallah niwatangazie rasmi. Naomba niwatangazie rasmi, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ametangaza rasmi mwezi umeonekana. Takbiri! Mwezi umeonekana Zanzibar, mwezi umeonekana Kenya, na bahati nzuri hata Mwanza umeonekana. Umeonekana Kigongo Feri, umeonekana Sengerema. Lakini nimeongea na Sheikh wa wilaya wa mkoa wa Geita, Sheikh Kabaju, anasema katika wilaya yake moja kule Kome umeonekana. Na tukiwa hapa tulikuwa tufanya mawasiliano. Kwa hiyo kesho Mungu akipenda ni Idi. Kimkoa swala ya Idi itaswaliwa Nyamagana.
Muda ni saa 2 kamili asubuhi. Tujitokeze pale uwanjani na inshallah naamini tutaswali na mkuu wetu wa mkoa. Tusemeni inshallah. Na mkuu wa wilaya uje uswali Nyamagana. Uje mjini. Sheikh Abdul Warith asikuziwie huku. Hizi mbwembwe za ukumbi na nini inawezekana zinaishia hapo hapo nje tu. Njoo uswalie Nyamagana. Kwa hiyo siku ya Alhamisi tukiwa hai tutakuwa na baraza la Idi. Tusemeni inshallah. Litaanza saa 9, litakuwa pale BOT. BOT baraza la Idi, mgeni rasmi ni mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Saidi Mtanda. Tuseme ni inshallah tutahudhuria. Itafanyika pale BOT. Naomba nitumie nafasi hii kualika viongozi wangu wa dini wa Kikristo, maaskofu na wachungaji. Tutafurahi sana kama tutashirikiana wote kwenye baraza la Idi siku ya Alhamisi.
Iqra FM.